Zuri. Mbona mwanamke ameacha mlango wazi? Atakuwa ameenda wapi? Alafu mbona vitu ameviweka shagala bagala hivi? Eh?
Kwa akili yangu timamu, mimi ni Zuri na kuaga Ashrafu. Nimefanya maamuzi ya kuondoka kutokana na ugumu wa maisha hapa ndani. Naomba usiwasumbue wazazi wangu na mimi pia nitakuwa salama. Na jambo la mwisho, tafuta pesa Ashrafu.
Zuri. Kwa nini umeniacha mimi? Kwa nini? Basi hata kama umekuwa na kosa ungeniambia basi. Ningejua. Pokea basi hata simu, pokea basi. Eh, Zuri. Pokea basi mama, pokea.
Baba Zuri, si unaona wanao hapo muda wote wako na simu tu. Yaani hao hapo hawafanyi kazi yoyote, wao na simu, simu na wao.
Mama, tufanye kazi gani? Kazi zote tumemaliza. Tusipumzike na simu unaongea.
Sasa Mazuri, wewe utakawafanyaje sasa?
Ah, unawatetea eh?
Sio kama nawatetea.
Unawatetea eh? Hey, we haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Shemeji huyo.
Oh, mwanangu huyo. Karibu.
Asante baba.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Shemeji karibu.
Asante. Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mama. Ah, mama, mimi nimekuja nahitaji msaada wenu mama. Ni siku ya pili sasa mke wangu hayupo nyumbani. Nilikuwa niko kazini, nimerudi nimekuta barua tu. Hivyo nahitaji msaada wenu mama.
Baba Zuri, hivi huyu Mabuge ana akili kweli? Eh? Yaani sisi ndo tumekuozesha mtoto. Alafu tena umegeuka tena unakuja kutuuliza sisi. Eh? We zoba eh? Au?
Ah, mke wangu Mazuri. Maneno gani haya ya kumpatia mtoto maneno makali hayo? Huyu kaja hapa anahitaji msaada wetu sisi tumsaidie. Wewe unamfokea, maana yake nini?
Msaada gani Baba Zuri? Eh? Msaada gani? Yule amezichoka shida za huyu Mabuge.
Mama. Yaani kweli shemeji amekuja badala ya kumsikiliza shida yake iliyomleta, kweli unamfokea kiasi hicho? Amekuja anahitaji msaada kwetu, ndio maana akatoka huko alipotoka ili tumsaidie shida yetu, alafu unamfokea kiasi hicho kweli mama?
Hivi wewe ulisikia wapi? Eh? Mtu mzima anapotea alafu anaandika anaacha barua kama hii hapo. Eh? Kama sio shida zimemchosha ndio maana kaamua kuondoka kitu gani?
Mama, saa amezikimbia shida. Hebu tufanye kuona namna tunamsaidiaje shemeji kujua dada Zuri yuko wapi.
Wewe naye unajifanya unajua kuongea eh? Sasa kaeni hivyo vikao vyenu vya kizushi, mimi naondoka zangu.
Sasa mama Zuri unakwenda wapi sasa? Unakwenda wapi sasa baada tumsaidie mtoto?
Unakwenda wapi sasa?
Tena niache. Niache. Na nakwambia wewe una bahati. Yaani vinginevyo na mimi ningekukimbia ili utie akili.
Mimi tena. Huyu mama huyu ana shida nyinyi huyu. Mama yenu ana shida huyu.
Sana tu.
Sasa naomba unisikilize kijana wangu. Mimi nitakusaidia kwa hali yoyote ile. Sawa eh? Pindi nitakapopata taarifa za mkeo, mimi nitakupatia. Wala usiwe na wasiwasi.
Tashukuru sana mzee. Kiukweli nahitaji sana msaada wenu ili niweze kujua mke wangu yuko wapi.
Sawa sawa. Wala usiwe na wasiwasi na hilo. Hakuna shida.
Basi sawa mzee, mimi ngoja niwaache.
Haya. Haya. Karibu sana.
Asante.
Pole sana.
Unajua nini baba? Amini usiamini, mama atakuwa anajua dada Zuri popote alipo. Kwa nini shemeji alivyomletea hizo taarifa hajashtuka au hajaonesha msisitizo wote?
Hilo nalo linawezekana. Hilo nalo linawezekana.
Mimi nahisi mama kuna kitu anafahamu.
Mskuti anajua.
Alafu baba, unakumbuka siku ile yule kijana alikuja hapa akasema mwanae?
Eh.
Mimi nahisi kuna kitu pale.
Wewe unahisi nini?
Nahisi, yani nahisi kabisa kuna kitu. Haiwezekani mama kweli shemeji amekuja anamuelezea shida zake, alafu mama ana react hivi kweli? Nachoka mimi.
Nishindi mimi.
Tuacheni mama yenu, si mnamjua jinsi alivyo.
Maina.
Nini bwana?
Njoo.
Ah, mimi naenda chooni na mkojo.
Njoo mara moja bwana, naye si uje udugu wangu. Unajua naitwa nini au?
Niambie.
Vipi mzima?
Mzima.
Vipi lakini hakuna mtu yote hapa?
Amna tena.
Kweli ametoka?
Amna.
Basi sawa ndugu wangu. Mimi kuna kitu nataka nikwambie, si unanielewa?
Sikiliza.
Lakini usimwambie mtu.
Simwambii au unaona mimi friji langu na haligandishi.
Sio friji yako ligandishi shoga yangu, mimi nakujua vizuri tu wewe. Ila sawa, acha nikwambie shoga yangu. Udugu. Mwenzio ninavyokuambia sasa hivi mwenzio chuo kimeshanishindwa. Sio unanielewa?
Kwa nini?
Yaani chuo kimenishindwa kabisa.
Shida ni nini kwani?
Na ninavyokuambia na chuo ndo basi, yaani ndo basi nishakinaa mikono. Mimi sasa hivi naishi na bwana wangu.
Unaishi na bwana?
Naishi kwa bwana mimi. Na bwana wangu ndugu wangu anaitwa Juma. Ila hilo sio swala. Yaani kubwa zaidi kuhusu ile mikoba niliopewa.
Imekuwaje?
Udugu. Pete mwisho si ndo nimepoteza. Na masharti makubwa ile pete sitakiwi nipoteze. Yaani nikipoteza tu ile pete kuna kitu kibaya ambacho kitakachonikuta.
Umepoteza pete?
Yaani ninavyokuambia mimi hapa hata sielewi. Na afu isitoshe kuhusu bibi ndugu wangu. Bibi kila siku ananijia kwa bwana wangu. Yaani ninavyokuambia mpaka naogopa. Ipo siku sasa atakuja kujua kama mimi mchawi au mganga.
Pole ndugu yangu kwa matatizo.
Ndio hivyo nishapoa.
Makubwa haya. Huyo bwana ana faida kweli?
Unauliza kuhusu faida hata na shoga yangu? Hivi angekuwa hana faida mimi ningeendelea kukaa mpaka leo hii? Yaani ninavyokuambia ndugu wangu huyo bwana, yaani nipo naye lele lele, fanya kama unaona shoga yangu.
Ndio maana siku hizi unapendeza.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Natunzwa na matunzo 10,000, 20,000, 30,000 shoga yangu kawaida. Yaani vihela hivyo kwa kusema ukweli namshukuru Mungu. Na mtoto watu pia ananijali, nipitii mbali.
Hongera.
Basi poa shoga yangu, acha kwanza mimi niende chooni bwana nikajisaidie.
Haya.
Maji yapo?
Ya, kwa nini?
Leo ajabu nijaza maji.
Niweza ule udugu. Fanya kama unaona.
Hata mimi nakuona ndugu yangu.
Poa basi kwa heri.
Haya baadaye.
Haya. Ila hiyo siri yako shoga yangu nisiasikie kwa mtu.
Sisemi nawe.
Hello.
Hey, mambo.
Poa, mambo?
Fresh mzima wewe?
Ya, niko poa, naongea na nani?
Unaongea na Maina mdogo wake Sojo.
Ah,
Eh.
niambie.
Eti samahani, wewe ndio Juma?
Ya, hujakosea, mimi ndo Juma.
Samahani, nimefurahi kuongea na wewe. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Subiri kwanza, umesema wewe ni mdogo wake Sojo?
Naitwa Maina.
Ah, okay, sawa. Kitu gani hicho?
Mpaka pressure inapanda. Nilikuwa nataka nikwambie, nilikuwa nataka nionane na wewe. Kuna kitu cha msingi nilikuwa nataka nikwambie.
Sasa hivi?
Hata muda huu.
Okay, sawa, lakini sasa niliongea na Sojo akaniambia kwamba anakuja, lakini hebu ngoja nione nafanyaje kwa sababu namuweza, nitamstopisha. Kwa hiyo fanya mpango uje.
Ah, sawa, maana akatoka sasa hivi nyumbani, kasema anakuja kwako.
Ah, ameondoka sasa hivi?
Eh.
Basi sawa, baada ya kuongea na wewe hapa nitampigia simu, nitamstopisha, then wewe utakuja huku, sawa?
Sawa.
Si unakuja sasa hivi?
Sasa hivi, yani muda huu huu.
Sawa, basi fanya hivyo.
Aya. Mimi nataka nikamwonyeshe miuno ya uzazi. Eti Juma. He, mbona tamwacha? Sasa nikienda kwa shemeji.
Karibu.
Asante shemeji.
Uko fast, hata sikutegemea kama utafika muda huu.
Hamna, naenda na wakati.
Maana nilimpigia simu nikamwambia usije, mimi nimetoka.
Kweli.
Yeah.
Kama hivyo vizuri.
Ehe, niambie.
Poa. Mimi ndo kama nilivyokuambia kwenye simu, kuna taarifa ya muhimu nilikuwa nataka nije nikuletee.
Na ndo maana nikakwambia uje.
Yaani yule Sojo, unawezaje kuishi na mshirikina shemeji?
Unasema mshirikina?
Yaani yule mtoto mdogo, yaani zaidi ya mshirikina, yaani ni mwanga aliyokubuu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Sojo ni mshirikina?
Ndiyo. Yaani hadi leo alipotoka nyumbani kuja, alipotaka, yaani alipotoka nyumbani kuja huku ulivyomzuia, alitaka kuja, yaani amekuja kuniambia mambo haya.
Naanza kupata picha. Ndio maana kuna vitu sivielewi ninapokuwa na Sojo. Yaani sometimes unaweza ukawa uko na Sojo, lakini sometimes kuna mandoto ya ajabu wakati huo umelala naye. Kuna muda vitu vyangu naona haviendi. Yaani nikiwa naye tu kuna vitu naona sivielewi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Sojo ni mchawi.
Yaani zaidi ya mchawi, yaani kama nilivyojielezea shemeji, ndio maana mimi nimekuja hapa. Uwe na mimi, uachane na yule mshirikina yani.
Usijali kuhusu hilo. Mimi swala la Sojo nitajua nini cha kufanya. Cha msingi wewe uko hapa. Nadhani ukuja hivi hivi.
Kwa hiyo unakubali kuwa na mimi shemeji?
Yeah, why not?
Nimefurahi.
Mimi nimekubali na niko tayari.
Uko serious?
Yeah, I'm serious.
Ndio maana nimefurahi kuwa na yeye. Kwa hiyo
You are welcome.
Thank you.
Karibu.
Asante. Sawa vizuri basi shemeji.
Kwa nini? Nina haraka. Ni hali ya kwamba ushafika.
Inamaanisha kama
Tyler. I'm so happy.
Kwa hiyo umefurahi kuwa na mimi?
Yeah.